Na kwingineko ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika eneo la Giakanja katika kaunti ya Meru baada ya familia moja kudai kumpoteza mtoto wao kwa njia ya kutatanisha. Charles Kanyiri aliye na umri wa miaka 25 alikuwa ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Garissa. Familia hiyo inadai kumtafuta mwana wao kwenye kila mochari kuanzia jijini Nairobi bila mafanikio yoyote tangu kutoweka kwake katika shambulizi la kigaidi lililofanyika chuoni humo. Wazazi wake Joseph Wanyiri na Ann Wanjiku wamesema jitihada zao za kumtafuta zimeambulia patupu, kwani waliomjua Charles hawana taarifa zozote kumhusu. Kwa sasa wanaitaka serikali kuwasaidia kumtafuta mwana wao aliyepotea.
Hata headman ndio huyu. Hiyo ndio sub chief hapa.
Nafikiria mtoto huyo uko wapi? Mina iko na machozi mengi sana. Shauri hiyo mtoto wangu ni mtoto wa mwisho. Tulimpeleka shule. Sasa si hatujui vile itakuwa.
Na vile tumeomba ni mtoto wetu ajitokeze akiwa uhai, tutafurahia, tutamwambia Mwenyezi Mungu shukrani. Kama ameaga, pia sisi tutatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu.